Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Mheshimiwa David Kafulila leo ameendelea na ziara yake katika kata za halmashauri ya wilaya Itilima na kuongea na wananchi pamoja na kusikiliza kero zao. Akiwa katika kata ya Luguru, Mheshimiwa Kafulila alikuwa na haya ya kusema.
Angalia namna gani ya kufufua Ginneli ambazo ziko ndani ya mkoa wa Simiyu ikiwemo hii ya Itilima. Kwa naomba niwahakikishie kwamba utaratibu wa kufufua umekwisha kuanza. Ni kwamba inatafutwa pesa kutoka Benki ya Kilimo iweze kufufua na ushirika wa mkoa huu uweze kukabidhiwa kama ambavyo Kahama na Geita wamekabidhiwa. Jambo la msingi ambalo nawaombeni ndugu zangu wakulima wa pamba, ni muhimu sana tukajiunga na ushirika huu, kwa sababu huko ndiko ambako sasa pesa ya serikali inakwenda kuwekeza. Ni muhimu ninyi ambao mko nje ya ushirika mkaingia, tupate viongozi wazuri, na kuna uchaguzi nadhani mwaka huu, si ndio? Uchaguzi huo ni muhimu watu wote waingie, na nimewaambia watu wa ushirika, tazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo tuangalie namna ya kurekebisha sheria. Wakulima wote wa pamba, yani wewe iwe kwamba ukiwa tu mkulima, kwa sababu lazima uuze pamba yako kwenye AMCOS, hiyo itoshe wewe kuwa mwanaushirika bila haja ya taratibu zingine. Tukifanya hivyo, maana yake ni kwamba wakulima wote wa pamba watakuwa na haki ya kuchagua, na kwa hiyo watachagua vizuri, ili kusudi watu wote wa maana walioko nje ya ushirika waingie, tuweze kupata uongozi thabiti. Ushirika ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuboresha ushirika, mapinduzi ya ushirika ndio sera ya Chama cha Mapinduzi. Na ushirika sio mbaya. Tatizo ni kwamba kuna baadhi ya viroboto ndani ya ushirika. Kuna baadhi ya viroboto ndani ya ushirika. Sasa nimekwisha kuwaambia nikiwa mkuu wa mkoa huu wa Simiyu, yani usiniambie kwamba ushirika sio serikali, si ushirika sio wewe, acha bwana. Tawashughulikia viroboto ndani ya ushirika mpaka mtakosa pa kukimbilia. Alipigwa mtu ndani huko kwa wizi wa milioni 30 za AMCOS. Sasa diwani wake akanipigia simu, bana, hawa jamaa wamekamatwa, ni ndugu zangu, mpaka leo hawajatolewa na wakati wanatakiwa wapate dhamana na nini. Mimi nikafanya kama sioni ile simu. Acha kwanza wapate joto la jiwe, wajue kwamba fedha ya ushirika sio ya kuchezewa. Uwe diwani, uwe kiongozi wa chama, uwe kiongozi wa serikali, ukicheza kama unataka ugomvi na mkuu wako wa mkoa, cheza na hela ya ushirika, cheza na hela, cheza na pesa ya ushirika. Sintovumilia hata sentimita moja. Kwa na waombeni sana, na viongozi wa chama mnisaidie. Chama kazi yake ni kusimamia serikali. Natamani sana viongozi wa chama kuanzia matawi, kata, mshughulike na kero za wananchi, mshughulike na matatizo ya wananchi. Baadaye nitaanza ziara, nipite kila wilaya, kamati za siasa, nijue wana kero gani ambazo wanazijua kwa wananchi wao kwenye maeneo yao ya wilaya yao. Vivyo hivyo baadaye twende kwenye kata. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita anataka kujenga serikali inayowajibika.
Baada ya kupata fursa ya kuelezea kero yake, mkazi wa Inaro Bi Mbuke Ndaki aliuliza swali na kulielekeza katika sekta ya elimu.
Kwa majina naitwa Ambuke Ndaki. Swali langu ni kwamba jamani, mimi na utu na elimu nimeshakawahi kuuliza kwenye mkutano hapo wa hadhara. Tuna shule yetu hapo Inara Sekondari, maabara. Nimeuliza swali hilo bado nanyonyesha mtoto. Siku hizi mtoto huyu ana miaka mingapi? Sijajibiwa hoja yangu. Jamani, isingelikuwa elimu, msingelikuwa pale mezani. Tunaomba maabara. Ingawaje mimi sikusoma, nilikomea darasa la 7, lakini nina uchu angalau watoto wangu wetu hata wa jirani, akiwepo mtoto ambaye ninamjua, nikienda hata hospitali, ina maana atanishughulikia mapema kwa kuwa ananijua kwamba huyu ni jirani yangu. Jamani, naombeni maabara.
Swali la maana sana mama yangu. Pigeni makofi jamani. Hayo maswali hauwezi ukakutana nayo kwenye baadhi ya mikoa.
Ni Simiyu tu. Ombi la maabara. Mkurugenzi, kuna shida gani hiyo sekondari miaka 4 naomba maabara na haipati maabara?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maabara ya shule ya sekondari ya Inaro ilijengwa mwaka 2014 kwa nguvu za wananchi ambao walijenga kuanzia chini mpaka juu wakapaua. Baada ya kuliona hilo, sisi kama halmashauri kwenye bajeti yetu ya mwaka 2021/22 tumeitengea fedha sekondari ya Inaro. Kwa hiyo nina uhakika kwa mwaka huu wa fedha tutaanza kuimalizia.
Haya. Mama yangu uliuliza swali la maabara, naomba nikuhakikishie kwamba kwenye mwaka huu wa fedha hiyo maabara itamaliziwa. Ni kiasi gani? Maana mmeshajenga.
Ziko maabara tatu. Kwa hiyo kwa ukamilishaji maabara moja inagharimu takriban milioni 30 pamoja na vifaa vyake vile gesi na vitu vingine. Kwa hiyo kwa zile tatu ni milioni 60.
Vifaa vya maabara peke yake, maabara moja au zote tatu?
Zote tatu, ziko tatu.
Kwa hiyo zote tatu zitagharimu takriban milioni 30.
Milioni 60.
Milioni 60 maabara tatu.
Yeah.
Okay.
90, sorry.
Milioni 90.
Yeah.
Sawa. Kwa hoja ya mama ni hoja ina msingi mkubwa, na ni mara chache kumsikia mama anazungumza kwa hisia namna hiyo. Tafadhali, hebu tujitahidi tumalize hili.
Akijikita katika ajenda ya mkuu wa mkoa ya kufufua kiwanda cha kuchambua pamba cha Luguru, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Itilima Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga alikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuombe katika wilaya ya Bariadi na katika mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa diwani ameongea kwa juu juu, lakini katika ya viwanda vya pamba unavyoviona tulijifunzia sisi hapa. Sasa nikuombe kupitia mpango wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunaotaka tuwe na ushirika. Hatuwezi kuwa na ushirika wa kwenda Shinyanga, wa kwenda Mwanza, wa kwenda Musoma, wa kwenda Singida wakati tuna kiwanda kiko hapa. Ninawashangaa watu wa Simiku. Mimi ni profesa wa maendeleo. Ningependa niwape mawazo ndani ya miaka 5 ya udiwani ya ubunge wangu. Kiwanda hiki tukitengeneze ili wananchi wapate ajira. Siku moja tugawane gawio kwa wananchi wa wilaya ya Itilima, hususan watu wa Luguru hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maarifa tutawapa na kiwanda tutakijenga, kitasimamiwa na kina mzani mkubwa ambao magari ya treka yanaingia yanapima. Kwa hiyo nikuombe kiongozi wa Simiku ambaye ni mwanaushirika, tuunganishe twende kwenye falsafa ya ushirika wenyewe. Huu tunaofanya sio ushirika, ni danganya toto. Tunataka ushirika, tukikutana tunachagua mwenyekiti wa mkoa, tunachagua halmashauri, lakini kubwa zaidi ni kutengeneza ajira kwa wananchi wetu. Na mkuu wa mkoa, ajira anza nayo hapa. Na mimi ninazo.
Ndugu mtazamaji, hayo ni machache miongoni mwa mengi yaliyojiri katika ziara ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata updates mbalimbali kutoka Itilima na Simiyu kwa ujumla.